Is to give children in Tanzania opportunities to realize their aspirations for a better life. With your contributions, we have been able to build 9 classrooms in 3 districts in Kagera, the district of Biharamulo, Karagwe, and Muleba, impacting the lives of over 1,300 children. Please join us as we take a look at how your contributions have impacted the learning experiences of children across Kagera.
Awali ya yote nawashukuru kwanza Jambo Bukoba na Swiss Foundation kwa kutusaidia tukapata vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja ya walimu na kisima pia kikubwa kweli kweli, lita 50,000. Mahudhurio yameongezeka na bado kiafya inatusaidia sana, hata jamii inapata huduma hapa hapa kwa swala la maji.
Tunashukuru sana kwa kazi mlioifanya. Watoto wetu walikuwa wanateseka sana, walikuwa wanachota maji kwa umbali mkubwa, walikuwa wanateseka na madumu. Alafu kuna maji, walikuwa wanatumia maji mabovu na machafu, tulikuwa tunawauguza kila siku, lakini kwa sasa vitu vinaenda vizuri sana. Tunawashukuru kwa kweli. Mimi ni mzazi wa hapa, ninashukuru sana kwa yote mliyotufanyia. Asanteni sana Jambo Bukoba.
Swiss Seaside Foundation, asanteni sana.
Mimi naitwa Safina Shinge. Napenda kuja shule kwa sababu napenda kusoma. Mimi nikiwa mkubwa napenda kuwa daktari. Darasa zuri inatusaidia mwalimu anapokuwa anafundisha. Natamani watoto wote wapate madarasa mazuri kama sisi. Asanteni sana Jambo Bukoba, jamii, serikali pamoja na wafadhili.
Ukiangalia darasa la kwanza na la pili sasa hivi wana handwriting nzuri. Na hata pia katika madarasa la tatu na la nne tunaona kwamba wanafunzi wetu wamekuwa na ile tija ya kutaka kujifunza.
Ujenzi wa shule hii umetusaidia sana. Watoto walikuwa wakisomea mbali maeneo ya huko barabarani, lakini baada ya majengo kuwa yamekamilika, watoto walirudi kusomea kwenye majengo haya, na kiukweli majengo yamekamilika vizuri sana, na tunashukuru kwa msaada ambao umetokea kupata majengo haya.
Kusomea nje hayakuwa mazingira mazuri. Wakati mwingine jua, mvua, hata vumbi ilikuwa vinatusumbua. Tulikuwa tunajifunza kwa tabu sana. Lakini hivi sasa tumejengewa madarasa mapya matatu. Tunajifunza vizuri sana na sote tumekaa kwenye madawati. Yaani mimi nina furaha sana.
Tumekaa katika mazingira ya kuteseka, watoto wakiwa wanasoma chini ya miti, hatuna dawati, hatuna mbao za kufundishia, mazingira magumu, watoto walikuwa katika hali mbaya. Lakini tunamshukuru mfadhili ambayo alipitiwa kama Mungu kufika katika mazingira yetu ya Kiarutare. Akawa ametufadhili kuanzia mwaka 2018 ndipo walipofika hapa, lakini mazingira ameyabadilisha, yamekuwa mapya. Tuna madarasa mazuri, watoto wetu ni wazuri, wanajifunza vizuri, wamevaa vizuri.
Napenda kushukuru ujio wa huu mradi Wa Jambo Bukoba ambao umeweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kutunusuru katika tatizo tulilokuwa nalo. Tulikuwa na tatizo la uhaba wa vyumba vya madarasa vya wanafunzi. Hapo mwanzoni, takriban karibu miaka 10 na kitu iliyopita, tulikuwa na chumba kimoja tu cha darasa ambacho kilikuwa kinabeba karibu wanafunzi 400 na kitu. Lakini sasa hivi baada ya huu mradi kuingia, kimeweza kusaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi. Wakati wanafunzi walikuwa wanajifunzia kwenye miti, walikuwa wanajifunzia kwenye chumba hicho kimoja, lakini pia tulikuwa na nyumba za udongo ambazo zilikuwa hazikizi mahitaji yetu.
Thank you for walking this journey with us. It is our sincere hope that together we can continue to impact and empower communities and children in Tanzania.
Super.